JP Joshua.
So special, baby.
PR. Wanjas Family. Alikuja nyumbani na tabasamu, akanikutani na huzuni nyingi moyoni, akaniambia, mwanangu, usiwe hivyo, nimewasamea watu wengi kuliko wewe. Nimesamea Sauli aliyewatesa watu wangu, na we usiwe hivyo, usiwe hivyo, nitakusamea ingawa ukitubu. Najua unafahamu historia yangu ya zamani, ile sikupe mashaka kwa sababu mimi ninaye Yesu. Najuliza wajuliza maswali mengi kwa nini, ila nimebadilisha historia yangu. Yeye aliyembadilisha Sauli ndiye kanibadilisha na mimi. Yeye aliyembadilisha Sauli ndiye kanibadilisha na mimi. Ya kale, ya kale mwiko sirudi, ya kale mwiko siyatazami, ya kale, ya kale mwiko wala sirudi, ya kale mwiko siyatazami. Aliyeniokoa ndiye Mwokozi, kanisamea dhambi, ndiye Mwokozi, alinifia msalabani, ndiye Akabeba dhambi zangu, ndiye Mwokozi.
Oh my God, hey. Niliitwa oh mama hapo nyuma, nikafanya mengi yasiokuwa na maana, kwa maana shetani alinibana, nalikuwa uchi kama mnyama. Kwa neema ya Bwana wokovu nimeuona vema, ya kale mwiko no kurudi, naangalia Kristo, oh my God, na hapa nilipo naweka juhudi na kwenda na Bwana ni maidadi, kunitenga na upendo wa Baba hakuna, kuishi ni yeye na kufa faida. Nipo free, nipo free, nipo free, ndo kwa maana yubiri Injili, nipo free, nipo free, nipo free. Kwa leo nimejua kweli kuna huyo baba yenu na huyu wangu aliyekuwa yu namna Mungu, na kwa ajili yangu ameacha mbingu ili kuja kukomboa mi. Oh my God. Yeah, thank you God. Thank you, thank you my God. Okay.
Ya kale, ya kale mwiko sirudi, ya kale mwiko siyatazami, ya kale, ya kale mwiko wala sirudi, ya kale mwiko siyatazami. Aliyeniokoa ndiye Mwokozi, kanisamea dhambi, ndiye Mwokozi, alinifia msalabani, ndiye Mwokozi, akabeba dhambi zangu, ndiye Mwokozi.
Remix marking, marking, marking.